Kama vuvuzela, ndio mimi vuvuzela. Yes. Hizi ni salamu kwa wale ambao walidhani wamemweza. Nilisema mara mwisho, Mungu ndo hutoa maradhi na ndo huponya. Hawana ubavu wa kumtia mtu maradhi, hayupo mtu huyo. Na niliwaambia kama wanaye waniweke mimi hilo busha lao, hayupo na imedhihiri hivyo. Liko wapi lile busha? Umeliona ile fencing yale aloikata ile caving ile? Morrison ni kitu kingine, it's another level. Nazungumzia mtu ambaye ni mtu yani ameumbwa hivyo na ameprove kwamba hana busha na amecheza vizuri, amefunga goli mbili. Tunasema tutaendelea kumlinda, tutamprotect at any cost. Yani hakuna kumfanya chochote mtu yoyote Morrison, ilimradi anacheza Simba atakuwa protected kwa gharama kubwa kuliko wanavyofikiria. Tutamprotect, hawana ubavu, hana mtu wa kufanya chochote nchi yetu wote, na wao wamekuja hapa wanacheza kihalali, hana mtu uwezo wa kumfanya chochote Morrison. Waambieni wamweke tena busha lingine.
Hili neno vuvuzela halikukeri.
Mimi nashikeleka na neno. Ushasikia kaburi la mtu alokufa kwa sababu ya kwa maneno? Nionyeshe kaburi moja kuna mtu huyu kafa kwa sababu kasemwa sana, au yuko wodi ya hospitali kasemwa sana, kwa hiyo kalazwa. Mimi naogopa neno. Ndio kwa nazidi kupaa katika mie wale wote kula ananiweza nani? Uto wote wale nani mie ananiweza? Nani maarufu kuliko mie wale wote? Changanya na wachezaji wao.
Hakuna anayekuweza.
Basi kwa elini, asanteni. Tukutane Ijumaa. This is Simba. Vuvuzela. So far so good. Washabiki kwa wiki, yani kwa maana kucheza mechi katikati ya wiki, it's not bad hata kidogo, hata kidogo. Kwa muda tulioanza mchezo, nadhani kidogo tumeridhika, ingawa tutabidi tuongeze nguvu hususan kwenye mechi ya Mazembe na El Hilal inahusisha wenyeji, nayo itakuwa katikati ya wiki Ijumaa. Kwa maana hiyo kwanza tumeshusha kiingilio cha mzunguko wa kufanya shilingi 2000 kuwawezesha watu wengi zaidi waone hiyo mechi ya Mazembe na El Hilal. Lakini mechi ya Mazembe na Simba tutaweka hii 3000 badala ya 5000. Nataka watu wengi zaidi wahudhurie hii tournament, ndio lengo letu. Lakini kubwa tumeridhika na maandalizi mengine kama mlivyoona, Mazembe wamefika na wamejisikia furaha sana kukaribishwa half time pale na washabiki, na ile cheers ambao wameifanya washabiki wa Simba nao natakiwa wapongezwe sana, kuonyesha kwamba sisi sio maadui, wadui wetu na dakika 90 tu. Tunashukuru vile vile kwa matokeo katika mchezo huu. Tunashukuru kocha na wachezaji wake kwa kutupa matokeo ambayo nadhani yatazidi kuamsha ari ya wanasimba na Watanzania kwenye Simba Super Cup.